Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa yafunga wifi mpya. Ufaransa yatumbukia katika mzozo wa kisiasa baada ya serikali kuvunja kufuatilia kujiuzulu kwa waziri mkuu. Wizara ya Michezo Chuo Kikuu cha Iringa yaandaa bonanza la kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Habari mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Jina langu ni Zaituni Mustafa, ungana nami. Wizara ya Makazi na Miundombinu ya Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa wamefunga wifi mpya eneo la maktaba kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi kupata vitabu kwa njia ya mtandao. Apewe Niko ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza na UoI Digital, Waziri wa Makazi na Miundombinu, Chuo Kikuu cha Iringa, Rashidi Abubakari, ameeleza kuwa Wi-Fi iliyofungwa itawasaidia wanafunzi kupata vitabu kwa njia ya mtandao, huku akisisitiza kuwa serikali ya wanafunzi imejipanga vizuri, Wi-Fi hiyo itafanya kazi muda wote.
Wi-Fi iliyopo library ni kwa ajili ya wanafunzi wanaoingia kwenye vyumba vya library kwa ajili ya kujisomea. Kuna programu ambayo inaenda kuja kwa kupata vitabu vya online, na vile ili uweze kuvipata lazima uwe na access ya internet. Kwa upande wa Kiota Hub, ile ni wifi ya mazingira yote ya wanafunzi wanaotumia pale Vimbweta kwa ajili ya kujisomea, lakini pia na tofauti na Vimbweta walioko karibu na madarasa ya pale. Serikali iliyopo sasa hivi imejipanga na sisi tupo hapa kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali za wanafunzi, lakini pia na kufanya miundombinu iliyo bora zaidi na kuwafikia wanafunzi bila changamoto yoyote.
Aidha, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wamesema Wi-Fi iliyofungwa ina ubora wa hali ya juu.
Wi-Fi ina umuhimu kwa upande wetu sisi wanafunzi. Kwa mfano, inatusaidia tunaweza kudownload material kama vile notes, taarifa mbalimbali tunazipata kupitia Wi-Fi.
Tuna uwezo wa kupata material mbalimbali kutoka mtandaoni, kwa sasa zile notes ambazo vitabu vyake havipatikani katika library yetu.
Kwanza itatusaidia kupata material bure kwa ajili ya kuongeza taaluma yetu. Pili, itatusaidia kusimplify mawasiliano tukiwa chuoni.
Wi-Fi ambayo imefungwa library ni Wi-Fi ambayo inatumika kwa wanafunzi wa chuo ambao wapo ndani ya library na ambao wapo jirani na library, na ina ubora kuliko Wi-Fi ya Kiota Hub. Nikiripoti kutoka library ni mimi Apewe Luabo, UoI.
Wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa washauriwa kutumia akili mnemba kama sehemu ya kujifunzia na kufanyia kazi za darasani kwa asilimia ndogo, na asilimia kubwa watumie akili zao ili wasiwe tegemezi. Tuungane naye Elibariki Marandu kwa undani wa taarifa hii.
UoI Digital imezungumza na mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu cha Iringa, kitivo cha sayansi na elimu, Shida Masube. Ameeleza wanafunzi watumie akili mnemba artificial intelligence katika mazingira halisi ambayo itawasaidia kupanua akili zao ili wawe na uwezo wa kunyambua mambo na sio kutegemea akili mnemba peke yake.
Tunahamasisha watumie ili kuwasaidia kupanua mawazo, lakini atumie mawazo ya kwenye AI kutanua katika mazingira halisi anayo yaishi au yanayomzunguka. Kwa hatupigi vita, hapana. Kwa ili tumsaidie huyu mwanafunzi asije akajisahau kabisa kwamba yeye kichwa chake kinatakiwa kinyambue mambo, asitegemee peke yake akili mnemba.
Nao wanafunzi wanaosoma Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza kuwa akili mnemba ipo kwa ajili ya kuwadumaza akili kwa sababu kile kinachohitajika kipo ingawa faida zake zipo.
Positive, yani inasaidia, lakini pia kwa upande mwingine inadumaza akili za wanafunzi, kwa maana ya kwamba ule uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuchanganua, uwezo wa mwanafunzi kusolve matatizo unapungua, kwa sababu akishawaza tu kwamba ana changamoto hii, moja kwa moja anakimbia kuuliza huko kwenye artificial intelligence.
Artificial intelligence, masuala ya ChatGPT, Google, iwe ni last option katika kusoma kwako, kwa sababu pale tutaenda ambako tumeshindwa kabisa kwamba hichi tumekitafuta tumeshindwa.
Kwa hiyo pale ambako tunaona tumeshindwa, hiyo ni last option, ni kama extra, na tusiichukulie kama ni sehemu ya masomo yetu kutumia katika kila kitu, kwa sababu no pain no gain, siku zote iko hivyo.
Kwa maoni yangu, naona kama matumizi ya vitabu ni mazuri kwa sababu unapata wakati mzuri wa kutambua pia kwa undani zaidi kwamba hii material unaisoma ipo published na iko ina maana mpaka inafika library tayari ni kitu ambacho kinatambulika. Lakini huku AI unaweza ukakuta majibu ambayo unapata labda unaona kitabu inakwambia labda lazima ulipie gharama fulani na labda mwanzilishi ni mtu fulani, lakini ukifuatilia unakuta na yeye kuna sehemu alikitoa ambako hiyo resources sio ya kwake.
Kukua kwa sayansi na teknolojia, wanafunzi wa vyuo wanatumia akili mnemba ambayo inawasaidia katika masomo yao hususani ni mtandaoni. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni mimi Apewe UoI Digital.
Na taarifa yake Elibariki Marandu inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi, na tutakuwa naye Flowing Mkinga.
Wamiliki wa biashara ya nyumba za kupanga katika mtaa wa Ilembula kata ya Kihesa wamesema kuwa biashara hiyo imekuwa ni msaada kwao, kwani huwasaidia katika kujipatia kipato na kuendesha maisha yao. Sanjari na hilo, wamiliki hao wametaja sababu zinazopelekea kuwa na migogoro baina yao na wateja wao, huku makubaliano ya upangishaji kuwa ndio chanzo cha migogoro hiyo.
Ile migogoro huwa inafika mahala baadaye inaleta ugomvi. Unakuta hata mjumbe huku mtaani kuna ugomvi, umetoka wapi? Huyu mtu anayegombana na mwenye nyumba mbona hatumjui? Unakuta hizo sasa watu wa serikali kama balozi au mwenyekiti. Sasa ndio maana ilifika mahala walituambia kabisa mitaani kwamba mtu yeyote anayeona na wageni lazima awaripotishe wapi? Kwa mjumbe wa mtaa, ili arekodiwe kabisa mwenye kitabu kwamba hapa pana mtu ametoka sehemu fulani. Wao waliagiza huo utaratibu tangu muda mrefu kwamba hata hiyo mikataba mnavyopeana kwa mwenyekiti wa mtaa anakuwa anafahamu mmekubaliana shilingi ngapi, ili kesho na kesho kutwa kusilete utata.
Kwa upande wao, wateja wameizungumzia hali ya biashara ya nyumba za kupanga inavyowasaidia. Pia wameainisha changamoto wanazozipitia katika nyumba hizo, hasa migogoro baina yao na wamiliki wa nyumba hizo.
Biashara ya nyumba ya kupanga kwangu mimi naona ni biashara nzuri, ila pia ina changamoto yake. Kwa sisi ambao tumepanga pia ni madereva bodaboda, na kwa sasa kipindi cha mvua hiki tunapitia gumu sana pale ambapo unadaiwa kodi alafu hela ya kodi haijafika, mwenye nyumba anakudai. Japo ni nzuri sana biashara ya nyumba ya kupanga.
Kuna migogoro ambayo inatokea baadhi ya wenye nyumba. Kuna wenye nyumba wengine si wavumilivu, labda kwenye kodi yake inavyoisha, ila kuna wenye nyumba wengine wavumilivu. Changamoto zipo, sababu unaweza kumwambia baba mwenye nyumba hii, mimi kwa leo hii nisubirie labda kwa mwezi fulani, labda nisubirie au wiki 2 au wiki 3, lakini unakuta baba mwenye nyumba hawezi kukuelewa. Ila basi kuna baba mwenye nyumba wengine anakuelewa. Kwa hiyo migogoro ipo kama hiyo, ipo mingi.
Ni maoni ya wafanyabiashara wanaomiliki nyumba za kupangisha, yaani wamiliki wa nyumba za kupangisha. Pia wapangaji pia nao wametoa maoni yao kwa upande wao kuhusiana na biashara ambayo imeonekana kuchukua nafasi kubwa kwa siku za hivi karibuni. Nikiripoti kutoka hapa mitaa ya Semtema Tumaini, mimi ni Flowin Vitus.
Shukrani sana Flowing Mkinga kwa habari za biashara na uchumi. Na sasa tuungane naye Pierre Akizimana kwa habari za kimataifa.
Shirika la Chakula Duniani WFP limesema zaidi ya malori 700 yenye misaada yanatarajiwa kufika Sudani, ambako watu wengi wanakabiliwa na njaa kutokana na vita vinavyoendelea nchini humo. WFP inakabiliwa na changamoto kubwa katika juhudi zake za kulisha mamilioni ya watu. Vita vya Sudani vimesababisha njaa kubwa, watu kuhama mashamba yao na uhaba wa vyakula sokoni, huku bei ikiongezeka. Aidha, makundi ya kutoa msaada yanasema yanapata changamoto kufikia watu walioko hatarini kwa sababu ya vizuizi vya pande mbili zinazozozana. Wataalamu wa kimataifa wamethibitisha kuwepo kwa njaa kwenye kambi za Zamzam, wakionya kuwa watu milioni 25 wako kwenye hatari ya kukumbwa na njaa kali mwaka huu. Hata hivyo, WFP inatarajia kupeleka tani 17 za msaada wa chakula kusaidia watu milioni 1.5 katika maeneo yenye uhaba mkubwa wa msaada.
Upande mwingine, nchini Ufaransa, waziri mkuu wa Ufaransa Michel Barnier amewasilisha barua ya kujiuzuru katika makazi ya rais ya Elysee, ambapo hatua hii imechukuliwa baada ya bunge la taifa kupiga kura na kutokuwa na imani naye, hali ambayo imeiacha Ufaransa katika mzozo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amehutubia taifa akitarajiwa kuzingatia zaidi kuleta utulivu katika mzozo wa kisiasa na kumteua waziri mkuu mpya. Kura ya kutokuwa na imani naye ilipitishwa kwa kura 331 katika bunge la taifa, hivyo kumlazimisha Barnier kujiuzuru baada ya miezi mitatu tu madarakani. Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 60, bunge la taifa limeondoa serikali iliyoko madarakani kwa kuidhinisha kura ya kutokuwa na imani na serikali iliyopendekezwa na chama cha mrengo mkali wa kushoto, lakini imeungwa mkono na chama cha mrengo mkali wa kulia kinachoongozwa na Marine Le Pen. Hata hivyo, kuondolewa kwa haraka kwa waziri mkuu Barnier kunajiri baada ya uchaguzi wa mapema wa bunge uliofanyika msimu wa kiangazi mwaka huu, ambapo hakuna chama kilichopata wingi wa wabunge.
Asante sana Pierre Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa kwako na Rahma Suleiman. Nikusihi kuwa nasi.
Serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Iringa kupitia Wizara ya Michezo wameandaa bonanza ambalo limelenga kuadhimisha siku ya unyanyasaji wa kijinsia chuoni humo kupitia michezo mbalimbali kama vile mpira wa miguu na mpira wa mikono bila kuangalia jinsia yoyote. UoI Digital imezungumza na waziri wa michezo Chuo Kikuu cha Iringa Prosper Mugeta, amefafanua zaidi lengo la bonanza hilo kwa wanafunzi wote, kutaja faida ya bonanza hilo litakalowasaidia kuondoa unyanyasaji wa kijinsia na kuimarisha afya zao.
Lengo hasa ni kuwakutanisha wanafunzi wa chuo kikuu na jamii kwa ajili ya zoezi hili la kupinga ukatili wa jinsia. Na bonanza hili litaanza kufanyika kuanzia siku ya kesho Ijumaa kwenye viwanja vyote vya chuo kikuu, kwa maana uwanja wa Tumaini uliopo maeneo ya Kigonzile na viwanja vya ndani ambavyo vipo kwenye maeneo ya chuo. Kwa hiyo sambamba na hilo, tutakuwa na ugeni pia, tutakuwa na ugeni wa wenzetu, kwa maana watakao kuja kutusapoti kwenye zoezi hili, kwa maana chuo kikuu cha Mzumbe watatoka Morogoro, watakuja kushiriki na sisi katika hii wiki ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tutakuwa nao pamoja.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameeleza juu ya faida za bonanza hilo lililoandaliwa na uongozi wa Chuo Kikuu cha Iringa litawasaidia kuondoa matabaka baina yao.
Moja na kupunguza unyanyasaji wa kijinsia kwa hapa chuo.
Nimejiandaa vizuri sana kushiriki katika hilo bonanza na nimewaandaa pia watu na ninahamasisha pia watu waweze kushiriki katika hilo bonanza ili tuweze kupata elimu na kujua mambo mengi zaidi kuhusu unyanyasaji wa kijinsia.
Kutokana na bonanza lililoandaliwa na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa kupinga unyanyasaji wa kijinsia, baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa wameelezea faida za kupinga unyanyasaji wa kijinsia. Nikiripoti kutoka Chuo Kikuu cha Iringa, ni Rahma Suleiman wa UoI Digital.
Shukrani sana Rahma Suleiman kwa kutupitisha anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Enita Kyusa.
Hali gani mtazamaji wa UoI Digital? Karibu sana katika kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga zaidi katika kujifunza lugha ya Kiswahili na kuongeza maarifa. Na msamiati wetu wa leo ni demu, na leo tuko mtaani Tumaini. Twende tukaone baadhi ya wakazi wa Tumaini, wao wanaelewa nini kuhusu msamiati demu.
Demu ina maana yani ni vazi ambalo linatumika hasa kwa wafanyabiashara kama mantilie, wauza pombe, ambao ni vazi linalovaliwa.
Mtazamaji wa UoI Digital, tumefikia tamati katika kipengele cha msamiati wa leo. Na msamiati wa leo ulikuwa ni demu. Maana yake nguo ya zamani inayofungwa na mwanamke kichwani, kiunoni au kwenye matiti wakati wa kufanya kazi ngumu. Ningependa nikuache na sentensi isemayo, bibi yangu anapenda sana kujifunga demu. UoI Digital, tuhabarike.
Na hiyo ndio maana halisi ya msamiati demu. Na mimi nakuacha na sentensi inayosema mama amevaa demu.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, ni kushukuru kwa kuandamana nasi mwanzo mpaka tamati. Mungu akipenda tukutane wakati mwingine. Ulikuwa nami Zaituni Mustafa. Asante na nikutakie usiku mwema.